Hata angalia, Nabii Suleiman yuko Yerusalemu pale, anahitaji aletewe kiti cha enzi cha malkia wa Yemen. Sasa angalia masafa ya Jerusalem na Yemen. Ana watumishi wale katika majini na katika watu. Ayyukum yatini biarshiha, enyi wakuu wangu, ni nani atakayeniletea kiti cha mfalme Malkia Balkis aliyoko wapi kule Yemen? Anahitaji aletewe kiti cha enzi. Ifriti mmoja akamwambia, ana atika bihi kabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea kiti hicho kwa haraka sana, kabla haujasimama mimi nitakuwa nishaleta kukitoa huko Yemen katika mji wa Saba nikuletee hapa Palestini. Kiasi cha wewe kuinuka, mkutano huu kumalizika, tayari nitakuwa nishakuletea. Bwana mwingine hapa akasema, mimi nitakuletea kiti hicho kabla haujapepesa jicho lako. Sasa angalia vitu vinaletwa kwa haraka. Kwa hiyo si ajabu na kuona kwamba haiwezekaniki mtume atoke Maka kwenda Yerusalemu. Halafu wengine wakaja wakawa wanajiuliza ni kwa nini, mbona hakupaishwa pale Maka? Angelipaishwa apelekwe moja kwa moja mbinguni, akaletwa Jerusalem, kisha ndiposa akapaishwa. Kuna msikiti pale unaitwa Masjidu Sakhra, ambapo hapo pana kama mwamba hivi ambayo inaaminika hapo ndipo mtume alipanda alafu akapaishwa. Hiyo sehemu pamejengwa msikiti na hicho kimwamba kimo humo ndani ya msikiti, karibia na msikiti wa Al-Aqsa. Baadhi ya watafiti wa kisayansi wa Kiislamu wakasema huenda hapo ndipo pana bawabu samaa, pana mlango wa mbingu hapo. Wakasema kutokamana na utafiti wao, wakaeleza Nabii Isa alipaishwa hapo hapo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye aliondoshwa akapaishwa hapo hapo, na kila alipopaishwa alikutana na mlango na alihitajika kufunguliwa mlango. Akasema pale ndio pana Mi'raj.
Na Isa atarudia huko huko. Isa atarudia huko huko akirudi duniani. Nabii Allah Isa atarudi na huko huko.
Naam, Sheikh anaongezea ya kwamba Nabii Isa wakati wa kurudi atarudia huko huko. Ala kulli hali. Kwa hivyo hii ni baadhi ya utafiti na baadhi ya maono na matokeo ya habari hii ya Isra na Mi'raj. Lakini hii safari ilikuwa ni safari ya nini? Ilikuwa mtume anasafiri kwenda kufanya nini? Ndiyo Sheikh ameangazia hapa. Wajua, niliwahi kutoa mfano, ikiwa mfalme kila siku anampatia mtumishi zawadi akuletee, abana, hii zawadi pelekee fulani, mtumishi yule anakuja anakupatia zawadi. Ikafika wakati yule mfalme akasema, kuna zawadi hiyo, hii inahitaji wewe mwenyewe uje uchukue, mimi nikupatie, sio swala la makabidhiano kati ya mtumishi na wewe. Kuna zawadi hiyo nataka nikupe mwenyewe, wewe utaichukuliaje hii zawadi? Zawadi ambayo mtumishi kila siku anakuletea, hii imetoka kwa mfalme. Leo anakuja anakuambia, kuna zawadi inabidi wewe mwenyewe ukaichukue hiyo. Nikuoneshe ni zawadi moja kubwa sana, naomba utafakari hapa. Malaika Jibril ndiye mtumishi, anamletea mtume saumu ya Ramadhani, ya kwamba mmeambiwa mfunge leo, mmeambiwa mtoe zaka, mmeambiwa muhiji. Ilipofika wakati sasa swala yataka kuletwa, hakupewa malaika Jibril ya kwamba hii swala ichukue upeleke Muhammad. Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe Aje aikabidhi, aichukue swala mbele ya Allah. Hii yataka utanabahi ewe Muislamu, swala ni kitu cha thamani. Achana na saumu, sijui haji, sijui nini. Hii swala hii zote, haji ilifaradhishwa hapa, ililetwa na malaika Jibril, sijui zaka, saumu, zote hizo ni aya zilikuwa zateremshwa, lakini ilipofika swala yataka kuletwa, ilibidi mtume asafirishwe aende kule, makabidhiano kati ya Mwenyezi Mungu na mtume, ya kwamba amana hii inakupa zawadi nzito. Ndio maana wakasema, yani Muislamu shindwa na kila kitu, shindwa, lakini usishindwe na swala hii. Swala ishikeni kwa meno ya magego, isikutokeni katika maisha yenu. Huenda mzinifu anayeswali akaingia peponi, mla riba anayeswali akaingia peponi, lakini mwacha kuswali huenda asiingie peponi. Mwacha kuswali huenda asiingie peponi. Zimekuja aya nyingi na hadithi nyingi kumkufurisha asiyeswali, lakini hazijakuja aya kumkufurisha mzinifu ni kafir, sijui mla riba ni kafir, sijui mwizi ni kafir. Hakuna. Lakini kuacha swala wewe unaenda utakuwa ni kafiri. Unaona hapo, kwa bahati mbaya utaona leo Muislamu anaogopa kunywa pombe, basi pombe haramu bwana, anaogopa kuzini, lakini haogopi kuacha swala. Huko kuacha swala ni kukubwa zaidi kuliko hata kuzini, kuliko hata kunywa pombe. Afadhali kunywa pombe kuliko kuacha kuswali, ili upate kujua uzito wa swala. Na ndio maana utaona siku ya Kiyama ibada itakayoangaliwa ya kwanza sio hija, sio alifunga, swala kwanza. Unaona hapo, swala ndio inayokaguliwa. Mleteni hapa, ehe, swala zake ziko vipi? Swala zikiwa sawa kabisa, mbona umefaulu wewe? Lakini mtu akaletwa ikapatikana alikuwa akiswali mara naacha, mara haswali kabisa, mara yani swala zake kukurukakara, huyo anaikuwa kando, sijui Allah nilijenga msikiti. Maadamu swala imeshaharibika, yale mengine hayaangaliwi, yani hakuna kuangaliwa yale mengine, maadamu tu swala ishaharibika hapa, yale mengine hayaangaliwi. Kwa hiyo swala ndio ufunguo wa amali zako. Wewe tekeleza amali, lakini kama hauna ufunguo, sijui utafungua vipi hilo kufuli. Kwa hiyo unakuja mbele ya Allah una amali nyingi ulizifanya, kwa hiyo unaambiwa leta ufunguo, ikiangaliwa swala hauna. Kwa hiyo ndio maana mtu yule anakuwa anaambulia kwa zile ibada alizozifanya, lakini swala imeharibika. Na hawa watu wenye kuswali wanaweza wakagawanywa makundi. Wewe usione ile aya katika Qur'an, fawailun lilmusallin, kwa sababu wenye kuswali kuna huyu hapa anaswali lakini kimapengo mapengo, asubuhi ataswali, adhuhuri ataliswali, ikifika alasiri ima awache, yani yeye swala zake za kimapengo. Hizi zinaitwa swalatul munafiqun, munafiqin, swala za kinafiki. Kwanza huyu ndio anayeambiwa fawailul lilmusallin, yani afadhali usiswali kamwe kuliko kufanya hivi. Huko unamcheza shere Allah, na swali na acha swali. Sasa hii unachezea ile swala, yani kitu cha thamani kilichotoka mbali, wewe unakuja unakichezea chezea. Wakati mtume anapokufa, maneno yake ya mwisho mwisho, yuko katika kitanda cha kufa, wajua alikuwa sema nini? Shekhe alikuwa sema nini?
As-salatu ma malakat
As-sala as-sala wa ma malakat aymanu.
Hii swala sasa leo anakufa asema jamani, nafa, lakini hiyo swala, hiyo swala sio saumu, sijui nini, swala swala, na hao wake zenu. Angalieni vizuri. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa hata ukishindwa na jambo, lakini hiyo swala ishikilie, huenda ikakutetea huko mbele. Lakini hili swala la kuswali mara wa swali wa hii ni mbaya zaidi. Afadhali kaa, acha, subiri uende jahanamuni kuliko kumcheza shere Allah. Ndio maana siku ya Kiyama hawa wanaoswali wanaacha, swali wanaacha, Allah siku ya Kiyama atawapa nuru inayowaka ikizima, inawaka ikizima. Kullama adaa lahum mashau fihi wa idha adlama alaihim qamu, kila wakitembea inazima, mara inawaka, mara rabbana atmim lana nurana, Mwenyezi Mungu tukamilishie nuru yetu. Baadaye itazima ile nuru, hawataiona njia, ambapo wanahitajika wapite juu ya sirati, juu ya daraja la moto, taa imezima. Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura, rudini duniani mkatafute nuru, mkaswali muipate ile nuru. As-salatu nurun. Sasa anaambiwa arudi duniani siku ya Kiyama akaitafute nuru, ataipata wapi? Eti wanarudi, wakirudi wadhuriba bainahum bisurin lahu bab, watapata ukuta tayari uko nyuma, ukuta wa moto, hakuna kurudi. Kwa hivyo nimeyazungumza maneno haya kwa ukali kidogo, ili mtu apate kujua uzito wa hii swala. Kama umeshindwa hiyo swalatu jamaa, basi swali nyumbani kama wanawake, angalau uwemo katika walioswali. Ameswali lakini sema tu hakuswali msikitini, lakini ameswali. Si unajua ukiswali nyumbani thawabu zake ni kadhaa, kuswali msikitini thawabu zake ni kadhaa. Mtu anayeswali nyumbani na anayeswali msikitini thawabu zao ni tofauti. Kwa hivyo yule msikitini anapata thawabu zaidi, lakini yule nyumbani thawabu zinakuwa chache, lakini wote wanahesabika kwamba wameswali. Kwa hiyo wewe ni nini, lakini angalau swali vipindi vitano, si muda mrefu. Swala haichukui zaidi ya dakika 10, lakini mtu amekaa kijiweni, piga gumzo, watu waswali, twapita tu enda kuswali, wakirudi mtu bado amekaa pale, na ni Muislamu anaisubiri akifa eti alete msikitini aswaliwe. Mtu tunayemjua ya kwamba yeye huwa haswali, ni marufuku kuletwa msikitini baada ya kufa, eti mswalieni, ni makosa. Na mtu anayejua kabisa huyu alikuwa haswali, eti anatuletea ile jeneza tuswali, atapata dhambi pia na yeye. Vipi tumswalie mtu kafiri? Ni sawa na mtu kafiri alete msikitini tumswalie, sababu asiyeswali ni kafiri. Sasa unamleta kafiri tumswalie, itamsaidia na nini hiyo swala? Ndio maana ikaelezwa hivi ya kwamba mtu akijulikana huyu alikuwa watu waswali ankaa tu pale mpaka watu watoka, yeye ankaa tu pale, leo amekufa, bwana shekhe fulani amekufa, haya aswaliwe kule. Na kuna matukio sijui ya ukweli, majeneza mengine ukataa hata kuingia msikitini. Jeneza laja anachukuliwa msikitini kwenda kubebwa, aingizwa msikitini, jeneza la kataa. Sijui kama ni kweli. Almuhimu, kama ni mtu tariku swala akifa, wewe kama Muislamu haifai kumswalia, utakuwa unamswalia kafiri. Kwa nini? Si alikuwa anaitwa Abdallah, anaitwa Salim. Allah katika Qur'ani anasema fa in aqamu salata wa atau zaka fa ikhwanukum fi din, ikiwa wanaswali na wanatoa zaka, hao ndio ndugu zenu katika dini. Mafhumu al-mukhalafa ni kwamba ikiwa hawaswali na hawatoi zaka, hao sio ndugu zenu katika dini. Sasa vipi unamswalia mtu ambaye si ndugu yako katika dini? Unamswalia kafiri. Kwa hiyo ni mambo ya kielimu na utafiti wa kindani kwamba huyu ni kafiri. Hakuna swala la kubembelezana, kwa sababu aya ziko wazi na hadithi ziko wazi. Watu wa motoni watakapoulizwa, ma salakakum fi saqar, kwa nini mmeingia motoni?
Hatuswali, tulikuwa kwa hiyo tuletee jitu la motoni hapa tuliswalie, itakuwa tunapoteza muda. Tafuta kazi ukafanye kule kuliko kusimama hapa kumswalia mtu ambaye moja kwa moja aenda motoni kwa mujibu wa aya hizo, anaenda katika waili. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Stop.
Naam.
Nirekodi vizuri.
Eh.
Sasa hizi mbili za kuziunganisha.
Nabii Allah
Hmm?
Ilyas
Naam.
Hizi mbili
ni mmoja kati ya mitume waliopaishwa, ametajwa sana katika Qur'an,
zimekatika hizi. Ilikuwa imekata ya kwanza.
Ile ya hutuba.
Elijah. Kwa hivyo naye alipaishwa,
Sasa sio tofauti.
Sasa upo huko umekata.
kupaishwa kwake alipaishwa huko huko Jerusalem.
Ah ah. Mimi nilikuwa nimekata.
Lakini Idris
Ulikuwa umekata.
Eh.
alikuwa ni mtume
Sasa kwa hivyo
Umeunganisha pamoja. Mimi ile hutuba nilikuwa nimeikata.
aliyekuwa sehemu za Iraq, lakini Ilyas, Elijah,
Eh, ndio nikaanza kurekodi sasa
kwa hivyo ziko mbili
yeye alikuwa Falastini.
Ziko mbili.
Na katika YouTube utazitoa vipi? Wa alaikum salam.
Na nabii mwingine au mtume mwingine aliyepaishwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam.
Katika YouTube utaziunganisha vipi? Ama
Kwa hiyo tupata sauti huwa mara nyingi hawaangalii hii ni hutuba tu katika.
Imeelezwa ndani ya Qur'an na hili liko wazi nafahamika.
inawezekana ikawa moja continuous.
Yesu ambaye Nabii Isa alikwishapaishwa mbinguni na mwisho mwisho ulimwengu
Nadhani kuna uwezekano mpaka niangalie. Sidhani kama itashindikana.
Vipi harakati?
atakuja rudi kwa
Kubwa fika huko.
Basi fanya na yako tuone.
mujibu wa Qur'ani na
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sawa sawa vipi? Alhamdulillah. Salama alhamdulillah.
Hapo istiqama ustadh.
Vipi?
ما هو تدرس استقامة.
Akaweza kufanya na yako kama una shaka au uko na haraka.
Ni mwalimu wetu na
Mwalimu wenu.
Mimi nimekuwa naye
ndio katusomesha.
Oh.
kuja kutoa. هو ايش كداب ها؟
Somesha tukiwa bado wageni wageni katika Uislamu.
Karibu inshallah.
Mwalimu ana heshima lakini bado na rekodi.
Kwa Nguluni pia alikuwa bado kijana kijana.
Eh?
Alikuwa kule Nguluni alikuwa bado kijana kijana, ndio mwalimu wetu wa kwanza kutusomesha kule juu.
Eh.